Na kila chenye mwili na kila kitambaacho juu ya nchi, watoke kwenye safina, alafu wakaanze upya kuijaza nchi. Lakini Nuhu hakutoka tu na kuondoka na kuanza kuijaza nchi. Anatoka, anaanza na jambo la kwanza, kumjengea Bwana madhabahu. Ndio jambo analoanza nalo, kumjengea Bwana madhabahu. Akamaliza, akachukua sadaka nzuri, sadaka safi, akaweka juu ya madhabahu. Alafu inapoungua ile sadaka kwenye madhabahu, Mungu anasikia harufu nzuri ya kumpendeza. Hainisumbui sadaka, hakinisumbui kitendo alichofanya Nuhu cha kujenga madhabahu na hata kutoa sadaka. Kinachonisumbua ni hiki, kwamba Mungu alipoisikia ile harufu ya sadaka, moyo wake ukafurahi. Alafu ghafla akasema, na kwa sababu hii sitafanya kitu ambacho nimewahi kukifanya tena cha kuiangamiza dunia, bali nimetambua kwamba mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Nimetambua udhaifu wake, nimetambua shida yake, nimetambua ugonjwa wake, na kwa sababu hiyo hata nifanya niangamize tena nilivyoviumba. Kwa sababu hii basi, kinachomfanya aseme haya ni sadaka iliyotolewa na Nuhu. Kwa sababu hii anaamua kugairi mabaya juu ya dunia, anaamua kugairi mabaya juu ya dunia. Ndipo anaposema, na kwa sababu hiyo muda nchi idumupo, manake muda ambao uhai utaendelea kuwepo, majira ya kupanda na majira ya kuvuna, wakati wa hari na wakati wa baridi, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Natokea hapo mpaka leo hii havijawahi kukoma. Kinachofurahisha moyo wa Mungu hapa ni kile alichokuwa nacho ndani yake Nuhu cha kumtolea Bwana sadaka. Maana yake nini? Sadaka anayoitoa inaanzisha nyakati mpya, inaanzisha majira mapya, inaanzisha agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu tena, kwamba hata muangamiza inamfanya Mungu aape. Wakati mwingine kuna watu wanaishi hapa si kwa sababu ya afya zao nzuri sana, maana kama ni kufa inawezekana ungeshakufa. Kuna watu wanaishi hapa si kwa sababu ya uwezo wao, sio kwa sababu ya chochote alichokuwa nacho, ila kwa sababu tu ya sadaka ambazo inawezekana hata sio wewe umetoa. Inawezekana wewe ni mgumu kuliko hata tindo, lakini kuna wazazi waliokutangulia, kuna babu na bibi waliokutangulia wakatoa sadaka kwenye madhabahu, ambayo sadaka hiyo hata leo inanena kwa ajili yako, hata leo inafanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Imekuwa ukumbusho. Na sadaka, sikiliza nikwambie, mwambie jirani yako, mwambie sadaka huwa haifi. Haifi. Asikudanganye mtu, sadaka haifi. Hata ikitumika sijui ikajenga jengo, hiyo sadaka inaishi, inaishi. Sijui ikatumika mchungaji amekula, sijui mwinjilisti kala, sijui parishweka kala, sijui nani kala. Sikiliza nikwambie, hiyo sadaka hata kwenye matumbo yao itaendelea kusema, itaendelea kuongea, hainyamazi maisha yake yote. Sikiliza, kuna watu mko hapa, kuna mwanamke alitoa, inawezekana hata hakuwa na ndizi nyingi kwenye shamba lake, lakini alichukua tu sadaka ya ndizi akaenda nayo madhabahuni akaipeleka. Sadaka hiyo inaongea kwa ajili yako mpaka leo. Kuna mwanaume alitoa sadaka, kuna mtu alitoa sadaka, tena wakati mwingine kwa maumivu na machozi. Inawezekana sana. Kuna wakati wazazi walikuwa wanaweka nyumbani hakuna ndizi, wanaenda kununua ndizi, lakini hapo nyumbani ukiangalia kuna ndizi inasubiri kwenda Jumapili kanisani, lakini mama ameenda sokoni kununua ndizi za kula nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkiangalia hapo nje kuna ndizi tena ya maana, Ya maana. Alafu ameenda sokoni kununua ndizi ya ovyo, ninyi mje mle ile ya maana. Kuna naitwa nini ile? Mkono wa tembo. Mkono wa tembo kuula nyumbani ilikuwaga kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngumu sana, ngumu sana. Mtakula nyingine zote, mkono wa tembo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kanisani, yani muwe mnataka hamtaki, unaenda kanisani. Kuna ndizi ziko karibu na nyumbani, hizo huwa zinawekewa mbolea kuliko nyingine, zinamwagiliwa maji kuliko nyingine. Hata wakati wa kiangazi itakuwa na ndizi, lakini ndizi hiyo ni ya kanisani. Sikiliza, angalia familia waliofanya mambo ya namna hii, hawakuachwa, hawakupungukiwa, hawakufilisika, hawakukosa chakula, waliendelea kuishi. Hata leo mnaishi kwa sababu Mungu anaikumbuka hiyo sadaka iliyotolewa wakati huo na majira hayo. Jiulize swali, mimi leo niko hapa, leo ninaishi hivi, kizazi kinachokuja baada ya mimi nimeweka nini kwa Bwana kwa ajili yao? Nini ambacho Bwana atakikumbuka kwa ajili yao? Hata tunapojiandaa kwa ajili ya mavuno, fikiri kwa haraka. Unapojiandaa kwa ajili ya mavuno, fikiri kwa haraka. Ni nini ambacho moyo wako unasukuma kufanya kwa ajili ya Bwana? Achilia mbali habari ya kelele za ujenzi tunazopiga, lakini nini ambacho moyo wako unasikia kufarijika kwamba nitamsogelea Bwana nimwambie asante kwa mwaka huu, kwamba ninaishi leo. Wakati wengine hata na ndugu zenu walifikiri mlishakufa na kuzikwa, lakini kwa neema ya Mungu upo unaishi. Inawezekana ulishauguaga ukatangaziwa na msiba, watu wakaanza kuweka na matanga kwa ajili yako. Upo hapa unaishi. Mbwembwe, mbwembwe, sikiliza nikwambie, mbwembwe zako zote zina ukomo wake, lakini sadaka yako haina ukomo. Ina nafasi hapa, ina nafasi baada ya hapa, ina nafasi hapa, ina nafasi baada ya hapa. Mungu amekupa heshima, amekupa heshima na nafasi ya uhai. Unayo nafasi ya kulitumikia shauri na kusudi lake kwa ajili ya vizazi vinavyokuja baada ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kwamba Mungu ana shida ya sadaka. Kama ni nyama angekula, angekula ngapi za dunia? Na usitoe sadaka kama vile unamsaidia Mungu. Usitoe sadaka kama vile unamsaidia Mungu. Mungu hahitaji msaada wako, wewe ndio unahitaji msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ndiye unayehitaji msaada wake. Mungu hahitaji msaada wa kitu chochote kutoka kwako. Toa sadaka kwa kuwa wewe unamhitaji Mungu. Kwa lugha nyingine ningesema jipendekeze kwake. Jipendekeze kwake. Najua, ngoja tu niwaambie. Fikiri kwa haraka, kiongozi wako, kiongozi wa ofisini, wa kazini, au kiongozi mahali popote, unaposikia amekuja kwenye mazingira ya kwako, halafu fikiri jinsi ambavyo unahangaika na kujipendekeza kwa namna yoyote ile iwayo, ili atambue kwamba umemheshimu. Utafute na zawadi, utafute na hiki na kile kwa ajili ya kumpa kiongozi wako. Mungu je? Mungu je? Kama unaweza kujipendekeza kwa mwanadamu kwa kiwango hicho, Mungu si zaidi? Haleluya. Haleluya. Mungu si zaidi?